Hatimaye ile kesi ambayo sasa hivi ipo katika uchunguzi wa jeshi la polisi kwa Mwamba Tarimo ambaye ni mfanyabiashara maarufu katika jiji la Pwani wilaya ya Kibaha, ambapo baada ya kuweza kuonekana kwa ile video ambayo ilikuwa na trendi sana ambayo inamuonyesha baadhi ya watu ambao wakijaribu kumuingiza katika gari na ikiwa ni utekaji live kabisa katika mtaa akiwa karibu na hoteli ambayo aliyokuwapo yeye. Sasa katika changamoto ambayo inadaiwa kabisa kwamba eneo alilopo ilikuwa ni karibu na hoteli, lakini haikuwa mbali na maeneo ya nyumbani kwake pamoja pia na sehemu za biashara zake. Hivyo ni watu ambao walimdhamiria na watu ambao waliokuwa wanamjua kindakindaki. Sasa pia kwa kauli ambazo zimeendelea kuwepo kwa vyama pinzani, huku akiendelea kuwa na hofu sana kwa haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea, na yote kwa yote mpaka sasa hivi wamekuwa wakitafuta pia mwisho wa haya matendo ambayo yamekuwa yakiendelea kabisa ya utekaji kwa wafanyabiashara, lakini pia na watu binafsi ambao wamekuwa wakiendeleza harakati zao binafsi. Sasa watu wanashindwa kuelewa kwamba kuna shida gani, na mpaka muda huu ni kwamba watu wameendelea ku keep in touch na jeshi la polisi kuweza kutaka kujua nini kinachoendelea, na je, hawa watu waliweza kuhusika na kuonekana kwenye video ambayo imeweza kutrend kabisa. Je, hao watu wameweza kupatikana na shida ilikuwa ni nini mpaka kiasi kwamba wameweza kufikia hatua ya kutaka kumteka mfanyabiashara maarufu katika eneo hilo la Kibaha, ambaye kwa asilimia kubwa amekuwa akijiendeleza kutafuta riziki huku biashara zake zikiwa zinazidi kuendelea, ila kumekuwa na maadui ambao wameendelea kumzunguka na kutaka kummaliza maisha yake. So cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media. Na wapinzani bwana, nafikiri wameweza kupata la kusema, kama tunamuona Freeman Aikael Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Chadema, lakini pia na baadhi ya viongozi hapa ndo wanapopataga pointi za kuzungumza na pa kuongelea. Cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.